Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee. 93 mpaka leo 2026 ni muda mrefu sana. Nafikiri mtazamaji naye atakuwa ameniwekea swali mdomoni. Sera, mipango, mabadiliko, serikali haioni kwamba sasa hivi kuna haja ya kumodify vitu kutokana na hali ya sasa ya familia. Familia za sasa sio kama za mwaka 2000.
Ya, ni kweli kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo maisha na yenyewe yanabadilika katika kila nyanja yoyote. Tukianza katika nyanja ya kijamii, tunakuja katika nyanja ya kiuchumi, tunakuja kiutamaduni. Kwa hiyo kadri jinsi mambo yanavyobadilika ndivyo navyo pia serikali kama serikali inajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha basi hizo sera zinaweza zikabadilika, na ndio maana moja ya umuhimu wa kuadhimisha hii siku ni kuhakikisha basi tunapoiadhimisha inaisaidia serikali kuweza kutambua madhaifu na mapungufu, kama ikiwa ndani ya familia ndo kuna masuala ya ukatili yamejificha, ikiwa ndani ya familia ndo kuna masuala ya manyanyaso mengi yamejificha humo ndani. Sasa tusipoyavumbua hayo, serikali haiwezi ikajua. Kwa hiyo kupitia sasa hii siku ndo inatoa tathmini, na ndo maana huwa wanakaa utasikia okay, tulikuwa tuna kaya kadhaa, lakini labda mkoa fulani umeongoza labda kwa kutoa talaka, inamaanisha talaka pale zilivyotoka, inamaanisha hapo kuna kaya imesambaratika. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo lengo hasa ambapo hivi vitu vinafanyika au haya maadhimisho yanafanyika ndio yanaisaidia serikali, sababu unaweza ukawa umetunga sera ipo, lakini haiendani na muda jinsi ulivyo. Yaani saa hizi unakuta vijana wanasema tuko mbele ya muda. Ehe, kwa hiyo unasema kama tuko mbele ya muda, hii imekaeje? Zamani tulikuwa tunasema kwamba familia ni baba, mama na mtoto. Lakini siku hizi ukienda mtaani si utasikia da, familia yangu, familia yangu. Kwa nini? Yaani kwa nini? Sasa wanasayansi ndo wakarudi kwamba familia haiunganishwi na damu peke yake, lakini mahusiano hata mtaani. Kuna mtu ambao mnaweza kama mmeshibana kuliko hata wale ndugu wa damu. Kwa hiyo mahusiano ambayo tunayo mtaani. Kwa hiyo lengo la kufanya haya maadhimisho yanasaidia sasa serikali ione, kwa hiyo tunapoelekea ni huku. Kwa hiyo familia inatakiwa iwe handled hivi, familia inatakiwa hivi, na tunawakumbusha pia majukumu, kwa sababu siku hizi unakuta majukumu ya mwanaume ameyabeba mwanamke, majukumu ya mwanamke ameyabeba mwanaume. Kwa hiyo hapo ndo inatuletea dhana tofauti tofauti, unakuta huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume, mbona anafanya vitu kama vya kike? Ndo wimbi la ushoga hilo linatokea. Mnajiuliza linatokea wapi? Tunasahau roho zetu, roho ya mwanaume tunaisahau. Anavaa. Men are very soft nowadays. I'm sorry to say that, lakini lazima tukiokoe hiki kizazi.
Kwani sera huwa wanafanyaje kwenye haya maadhimisho, kwa maana ya kwamba kuziibua hizi siku, kwa mfano siku ya familia, kwa mfano huwa wanaweka sera kwamba mwisho wake au timeline, deadline yake ya kubadilisha mifumo inakaaje ili kuangalia kizazi kingine, kwa sababu sasa hivi ukiangalia miaka 30 na plus sasa hivi ukiangalia kutoka 93 mpaka leo, I mean hapa kuna mambo mengi ambayo yamechange. Lengo langu ni nini? Lengo langu ni kwamba kwani kitu gani hasa kinatazamwa kuweza kuhakikisha kwamba hizi familia training zinakwenda zinakuwa ni tofauti na zile ambazo zilikuwa zamani miaka ya nyuma?
Ya, ni kweli unavyosema. Sera, sheria zinapotengenezwa, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
Imefanyia marekebisho mengi.
Naam, na ndio huko nilipokuwa nakuja. Kwa hiyo tunapokuwa tuna sera, tuna sheria, kuna kitu ambacho tunakiita amendment. Kwa hiyo kwa nini inafanyiwa amendment? Kwa sababu tayari tunakuwa tumeona kuna mapungufu sehemu fulani kutokana na muktadha Wa miaka hiyo, wa karne hiyo, umeshanielewa? Kwa hiyo tunaona utofauti, ndo inatufanya sasa tufanye nini? Mabadiliko. Kwa hiyo sera inaweza ikatoka sera mwaka 2007, 2008. Kwa hiyo kwa nini zinajirudia? Ni kwa ajili kuna mapungufu saizi hapa tumeona. Kwa ndio maana unakuta yanakuja marekebisho, na ndio maana msingi wa swali lako unarudi pale pale kwamba sasa kama serikali mnaadhimisha kila mwaka, kwa nini kusema labda mwaka fulani isiadhimishwe? Unajua lengo pia la kuadhimisha hii siku ya familia ni kufanya tathmini wapi tunakoelekea, yale ambayo tuliyafanya mwaka jana katika siku ya familia. Je, mwaka huu tumeweza kuyafikia, tumefikia malengo, are we moving forward au tunarudi nyuma? Kwa hiyo kwanza inaisaidia serikali kufanya tathmini, lakini inaisaidia pia vile vile serikali kuweza kutengeneza sasa hizo sera.
Mwaka jana tulifanya labda Tanzania inafanyikaje? Yaani inafanyikaje? Mtupe picha yani, ili angalau hata yule anayesikiliza basi aelewe.
Ya siku ya familia kwa hapa Tanzania inafanyika katika levels tofauti tofauti. Ya kwanza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum, hiyo ndio ina championship kwa huwa wanaongoza na wanaongoza kuifanya hivyo kwa kupitia makongamano mbalimbali, kupitia semina mbalimbali, lakini kupitia TV program mbalimbali zinaonyesha kuhusiana na hiyo siku ya familia. Lakini inatoka kuanzia ngazi ya taifa pia inashuka huku chini kutoka ngazi za mkoa kuhakikisha mikoa yote imefanya au imeadhimisha hii siku ya familia. Lakini haiishii tu ngazi ya mkoa, inakuja katika ngazi ya halmashauri zote. Tunazo halmashauri 184 hapa Tanzania nzima, halmashauri 184. Kwa hiyo katika halmashauri 184 zote wanaadhimisha hii siku ya familia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inarahisishia serikali, lakini huu ujumbe unakuwa umefika kwa ukaribu sana kwa ya jamii inayotuzunguka.
Ni mambo gani ambayo yanafanywa kabla ya hiyo siku, yani labda kuelekea? Maana si maadhimisho mean kwamba kuna kitu labda pengine kimefanyika. Kuna mambo gani yanafanyika hapo labda?
Ya, mambo yanayofanyika kuelekea siku ya familia, kitu cha kwanza kinachofanyika kwamba kuna kampeni mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendeshwa na lengo ni kufikia makundi kadha wa kadha tofauti, makundi rika, vijana, kuwafikia wazee, lakini kuwafikia wamama, wababa, wote hao ambao wanatengeneza taasisi ya familia, wanaotengeneza hiyo taasisi ya familia.
Zinafikia makundi.
Kwa hiyo kinachofanyika ni hizo makongamano, zinazofanyika ni semina, lakini vipindi vya redio, vipindi vya TV kwanza tu ili kuweka kwanza awareness juu ya uwepo wa hiyo siku, juu ya uwepo wa hiyo siku, yaani kuweka tu uelewa juu ya uwepo wa hiyo siku, ili hiyo siku inayofika kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinafanywa.
Na pale wanatoa elimu.
Wanaitendea haki vizuri hii siku, inatendewa haki kweli ukitazama?
Na kwa kiasi chake siku ya familia inatendewa haki japo si sana, na ndio maana bado hatuchoki kuweza kuizungumzia hii siku. Nitakupa mfano. Hii siku mara nyingi yani worldwide ni tarehe 15 Mei, sawa? Lakini nitawarudisha nyuma, nafikiri kipindi cha uchaguzi kidogo tulipata mushkeli hapa, ambacho kitu kikafanya watu wengi sana wakae ndani. Kukaa ndani kwa watu kipindi cha uchaguzi takriban kuanzia tarehe 29 mpaka kufikia mpaka kwenye tarehe 3 mpaka tarehe 4 kwenye uapisho. Kile kitendo cha watu kukaa ndani kiliwafundisha mambo mengi ambayo wanapaswa sasa wafanye ndani ya familia.
Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee.